Nimefanya kama ulivyoniambia. Yaani hamna hata aliyenishtukia, kila kitu nimefanya vile vile kama ulivyoniambia. Ndio. Yaani hakuna hata aliyegundua kama mimi sio chizi. Kila mtu alijua mimi chizi. Akili imeyeyuka. Ndio. Yaani huwezi hata kuamini, hamna hata aliyejua kama mimi sio chizi. Kila mtu kaamini mimi chizi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kufanikiwa. Asante Mungu, nitashukuru Mungu. Yaani nawatoa wadogo zangu katika maisha magumu. Ndio. Aisee, nakushukuru sana kwa kweli, umefanya kazi kubwa. Na hata hivyo kazi, uchizi nao kazi. Maana yaani nimejitahidi kupambana. Nimefanya uchizi wa hali ya juu. Huwezi kuamini kabisa kwa niliyoyafanya. Huwezi kuamini kama ndo mimi mzima.
Hivi Dajaba, ulikuwa na nia gani kutufanyia hivi? Eh? Yaani sisi tunahangaika tunatupa hela kwa waganga. Kumbe wewe mzima hata uumwe. Hivi una huruma na ndugu zako? Haujatuonea huruma? Aya, ulikuwa na maana gani kufanya vile? Eh?
Yaani kama umenisikia?
Nimekusikia kila kitu. Kila kitu ulichokuwa unaongea nimekisikia. Eh? Unatafuta nini labda? Wewe unajizalilisha. Unatugia sisi shida, tunatupa hela kwa waganga. Kumbe wewe mzima una hata huruma na sisi yani. Haya, niseme hivyo kumbe nisemeje? Hebu niambie wewe mimi nisemeje? Maana mimi bado sijakuelewa kabisa yani.
Masha, najua una chochote unachokielewa.
Sielewi, ndio maana nataka wewe unieleweshe.
Karibu hapa ndo kwa mganga Tuhime.
Asante sana. Mimi nimekuja. Shida yangu utajiri.
Usijali, shida zako zote hapa zitakwisha.
Asante sana, nitashukuru.
Mulungu we miezi ukatanzuwa yena shida kwa hiyo kusatikiwa tupambane vyovyote vilya ili mradi mambo gakwe gose gapite sawa. Utajiri una masharti, lazima uwe chizi ndani ya siku 3, na mtamtuma kiumbe atakuletea majibu yako yote.
Nimetumwa. Suala lako linakaribia kufanikiwa, na siri hii haipaswi kujua mtu yoyote, hususani ndugu zako. Ndugu zako wanapaswa kujua kwamba wewe ni chizi na wewe unahitajika kuwa hivyo hivyo chizi. Sawa, umenielewa?
Sawa, nimekuelewa na nitafanya hivyo hivyo na nitahakikisha hakuna mtu yoyote atakayejua siri hii.
Humu ndani kuna kitu kinaendelea.
Kitu gani? Au kuhusu Dajaba na hali aliyokuwa nayo?
Jana narudi mishemishe zangu, nilisikia sauti hizi mbili, moja ya kike na moja ya kiume. Moja ya Dajaba, lakini ya kiume sikuifahamu. Huyu mwanaume umleta wewe?
Unachokiongea unakisikia? Eh? Wewe tu ndugu yake kukaa naye hivi chini kuongea kuelewana uwezi. Eh? Haya, huyo mwanaume anaweza vipi kuongea naye? Hebu muonee huruma mwenzio na hali aliyokuwa nayo.
Sawa, lakini ninachokiongea huwa namaanisha. Sasa tusije tukaonana wabaya. Mimi nafikiri nimemaliza na ukweli utafahamika.
Jaba.
Huyu tunafanya huyu inabidi tuingie kwenye maji. Ingia. Sasa nini sasa twende bwana anakwambia. Twende bwana, twende nyumbani.
Mganga, nimekuja naomba unisaidie. Dadangu anaumwa, amekuwa chizi ghafla. Yaani akamatiki, yupo kwenye hali mbaya sana. Nimemwacha nyumbani na kaka. Maana imefikia hatua sasa hivi tunamfunga kamba. Tunaogopa hata kumwacha peke yake, anaweza kajizuru.
Huyo utakuwa jua la utosi limemwakia. Kwenu kuna mbazi ambao lolalia?
Upo.
Unaweza ukauchukua ule mbazi ukaufikicha, ukachanganya na maji, ukampa akanywa, na mwingine mkamuogeshea.
Kumwogeshea mwili mzima?
Ndiyo.
Niko tu, hamna kingine. Haya, asante.
Na hiyo ndio ilikuwa itakiwa iwe siri yangu peke yangu, mtu yoyote. Dajaba.
Hebu acha kunitia bwana. Dajaba. Hebu acha kwanza. Hebu acha bwana. Unajua wewe mkubwa sasa hivi. Hebu acha bwana. Acha.